Akizindua mafunzo kwa washiriki hao, Mheshimiwa Jokate amesema vijana wanatakiwa kutokubali kurubuniwa na badala yake wanatakiwa kusimama kidete katika kulinda amani na utulivu uliopo nchini.
Hatutaki kuona vurugu kipindi hiki cha uchaguzi, na kutusaidia tusiwe na vurugu kipindi cha uchaguzi ni nyinyi vijana wenzangu, maanake vijana ndio wa kwanza kurubuniwa, na mkimsikia mtu anawahamasisha kuvunja amani, toeni taarifa. Nyinyi ndio mkawe masikio yetu, macho yetu, mainforma wetu. Tusikubali kuingia kwenye mtego tukanasa, na mwisho wa siku wanasema majuto ni mjukuu.
Kwa kutambua thamani na idadi kubwa ya wasichana waliojitokeza katika mafunzo hayo, Jokate ameagiza wasichana hao kupatiwa taulo za kike ili kuongeza hari wawapo mafunzoni.
Kuna taulo za kike tutawapatia. Tumshukuru mtendaji wetu katukumbusha. Kwa hiyo nadhani utaorganize, utakuja kuchukua pale. Mtendaji wenu anawapenda jamani, hata kama pale ofisi nadhani zipo. Kwa hiyo tutafanya arrangement ili muweze kupata za kutosha, ili mfanye mazoezi mkijiamini, mkiwa comfortable, huko mna shine, you know? Hizi kazi sio lazima uwe na sura ngumu jamani, si ndio eh? Ndio. Mkitaka hata mafuta tuta.
Naye mshauri wa mgambo Kisarawe Meja Mohamed Wawa akaeleza namna mafunzo hayo yatakavyosaidia kuleta tija kwa washiriki hao.
Tutawapa special training kwa ajili hiyo, lakini kwa kipindi hiki hawatatumika. Lakini wao ni wapiga kura, kipindi cha kupiga kura watakwenda kupiga kura kama kawaida. Lakini pia ni source of information kwetu, kwa sababu wako mtaani, hatujawamobilize hapa, wako pamoja.
Nchi yetu imebarikiwa sana na rasilimali nyingi, hivyo kupitia mafunzo hayo watajifunza vitu vingi zaidi sana kulinda na kuhifadhi amani yetu.
Ametuonesha upendo mkubwa na kutupa nafasi kama sisi tukiwa vijana tunatakiwa tujitoe kwa ajili ya nchi yetu. Tumemwonyesha kwamba hata sisi askari wa kike tumekuwa tayari kwa ajili ya kujitoa kwa ajili ya nchi yetu.
Ahmad Nandonde, EATV, saa 1, Kisarawe.